Qur'ani inavyosemezana na adhana. Yaani wewe ukiswali Muislamu vipindi vitano unahesabika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama umeswali vipindi 50 vile vile ambavyo Allah alivyoifaradhisha ile sala mwanzoni. Mungu hakutaka vipindi vitano, alitaka vipindi 50. Mtume kaomba tupunguziwe, tukapunguziwa, tukapunguziwa mpaka ilipofikia hatua vipindi vitano. Allah akasema sawa, nakubali vipindi vitano, lakini vipindi hivyo vitano wakiswali umma wako watakuwa ni sawa sawa wameswali vipindi vile vile 50. Kwa namna gani? Ndio Mtume akasema ilipofaridhisha sala ikiwa vipindi vitano, lakini swala hiyo hiyo vipindi vitano imebeba wahia 50, imebeba idadi ya swala zile zile 50. Namna gani? Qur'ani Suratu An'am aya nambari 160 ikaja ikatia uzito katika hili, ikasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, man jaa bil hasanat falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiat fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Aya Suratu An'am aya nambari 160. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, man jaa bil hasanat falahu ashru amthaliha, kwamba mtu yote ambaye atakayetenda jambo moja jema, man jaa bil hasanat, yoyote ambaye atakuja akatenda jambo zuri moja, falahu ashru amthaliha, Allah akasema anahesabika huyo mtu sawasawa na mtu aliyetenda mambo 10. Yani wewe ukitenda jema moja, Allah anakupa daraja sawa umetenda yale mambo 10. Okay? Lakini angalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe ukifanya jema moja unalipwa sawa na mema 10, sawa na mtu ambaye kafanya mema 10. Falahu ashru amthaliha, unapewa malipo sawa na mtu aliyefanya yale mambo 10. Lakini wakati huo huo, waman jaa bisayia, atayekuja na mambo mabaya akafanya jambo baya, fala yujza illa mithlaha, halipu yeye mabaya tena 10, la, atalipwa baya lake hilo hilo moja. Subhanallah, angalia mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe ukifanya jema moja unalipwa sawa na mema 10, lakini ukifanya baya moja haulipwi tena mabaya 10, unalipwa baya lako lile lile moja tu basi. Haya ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa hivyo, aya hii inasema kwamba akifanya mtu jambo jema moja analipwa sawa na mtu ambaye aliyefanya mema 10. Hii ina maana gani? Tafsiri ya hii ipo kama ifuatavyo. Tafsiri ya hii tunasema kwa mtu ambaye aliyefanya jema moja inaonekana sawa sawa na mtu ambaye aliyefanya mema 10. Naam, inaonekana kwamba ni sawa sawa na mtu ambaye aliyefanya mema 10. Ndio maana niliposema pale mwanzo kwamba swala tano, anayesali Muislamu swala tano anahesabika sawa sawa na mtu ambaye aliyefanya swala 50, kwa sababu ifuatavyo. Mwanadamu au Muislamu kwa siku anaswali vipindi vitano. Ukiswali swala ya subhi kwa mujibu wa aya, Mungu anasema falahu ashru amthaliha, ukifanya jambo moja jema unalipwa sawasawa na mambo 10 mja ambayo ameyafanya. Maana yake ni kwamba swala ya subhi tunaposali tunahesabika kama mtu ambaye ameswali swala 10 au vipindi 10. Tunahesabu 10 ya kwanza hapo. Muislamu akiswali sala ya dhuhuri anahesabika sawasawa amesali sala 10, vipindi vingine 10. 10 jumlisha 10 inakuwa 20. Ukija ukisali sala ya alasiri unahesabika sawasawa umesali vipindi vingine 10. 10 jumlisha 20 ni vipindi 30.
Ukisali sala ya magharibi kwa mujibu wa aya unahesabika kama umesali vipindi 10 sala ya magharibi. 10 jumlisha 30, maana yake tayari ushaswali vipindi 40. Na ukiswali sala ya isha unalipwa sawasawa na kuhesabika mtu ambaye kasali vipindi vingine vingapi? Vipindi 10. 40 jumlisha 10 maana yake ni 50. Kwa hivyo kimalipo mwanadamu na Muislamu analipwa malipo sawasawa na mtu ameswali sala 50 vile vile alivyozitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kimaandiko ni sala 5, kimalipo mbele Allah ni sala 50. Mwanadamu anakuwa amezisali katika siku moja kwenye kusali sala 5. Haya ni maajabu na ndiyo siri ambayo iko ndani ya adhana. Lakini twende tuone kipindi chetu kinasema ajaibul Qur'ani wa manafi'uha, ni ajabu ya Qur'ani na manufaa yake. Tutakwenda kuonesha namna adhana inavyowasiliana moja kwa moja na Qur'ani. Jambo la kwanza nataka ufahamu kitu kimoja. Ukifanya bahthi, ukifanya utafiti, ukichukua Qur'ani yote ukapitia kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 114, utabaini ya kwamba ndani ya Qur'ani nzima kalimatu adhan ala mushtaqatiha au bi mushtaqatiha, neno adhana kwa mushtaki wake Allah subhanahu wa ta'ala amelitamka neno adhana ndani ya Qur'ani nzima kuanzia sura